Ajenda ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na umuhimu wa nishati mbadala. Nyie wote mnafahamu kwa sababu ni vijana, mnaelewa mambo leo yanayoendelea huko duniani. Tunafahamu changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na changamoto za mazingira kwa ujumla. Hii ni ajenda ambayo Mheshimiwa Rais ameibeba kwa dhati kabisa kuhakikisha tunaanza mchakato wa kuwaelimisha Watanzania ili kuondokana na nishati ambazo sio rafiki kwa mazingira na kutumia nishati mbadala ambazo ni rafiki kwa mazingira ili tuendelee kuimarisha mazingira kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo, kupitia wizara yetu ya nishati na kupitia wakala wetu wa kupeleka umeme vijijini REA, wameanza zoezi, walishafanya na wanaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala. Na Mheshimiwa Rais alitoa mitungi ya gesi kwa wabunge wote ili iende kwenye maeneo yote, kwenye majimbo yote, kwa maana ya kuhamasisha umuhimu wa nishati mbadala, ndugu zangu. Kwa hiyo kwa kufahamu hilo na yale ambayo mimi nilipata, niliona kabisa wengi wanadhani ajenda hii ya nishati mbadala ni ya wakina mama peke yake, lakini wote tunafahamu nguvu na mchango wa vijana kwenye masuala mazima yanayohusiana na mabadiliko chanya. Kwa hiyo ajenda hii ni lazima tuende nayo pamoja, wanawake, vijana, wazee na kila kundi kwenye jamii yetu. Kwa ndo maana na mimi nikaona ni busara kushirikisha baraza la mkoa, kwa sababu nyie ndo viongozi kwenye wilaya zenu. Tukiwashirikisha, tukaelimishana vizuri, tunakoendelea kwa ajili ya kampeni hii ya nishati mbadala, itakuwa rahisi hata kwetu sisi kuendelea kufanya uelimishaji kwenye ngazi za chini, kwa sababu nyie viongozi wa ngazi ya mkoa tayari tumewaelimisha na tutakuwa tunaenda sambamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona mimi nianze na baraza kwa sababu moja, mimi ni mbunge wa vijana taifa, lakini ninayetokea mkoa wa Ruvuma. Niliona niwahusishe vijana kwa sababu mimi naamini vijana wakikamata ajenda inaenda haraka zaidi, kwa sababu tuna nguvu zaidi, tuna utashi zaidi na tunaenda haraka zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona ni busara kufanya hili jambo leo hapa, na ndio maana nikawaalika wenzetu wa REA ili kwa muda mfupi watuambie, watuwasilishie wasilisho kuhusiana na umuhimu wa nishati mbadala na namna ambavyo zinatumika na nini. Afu baada ya hapo ndipo ambapo tutapeana mitungi kama tu chagizo la umuhimu wa kuendelea kutumia nishati mbadala.
Takriban asilimia zaidi ya 60 bado tupo kwenye matumizi ya kuni, lakini asilimia 20 na kitu tupo kwenye matumizi ya mkaa. Lakini ukiangalia kwenye matumizi ya umeme, nishati safi, matumizi ya umeme kwa ajili ya kutumia nishati, kwa ajili ya nishati safi ya kupikia ni asilimia 3. Kwenye gesi hii ya gesi oevu ni asilimia 5. Sasa panapotuhusu sisi ni wapi haswa na tunapoenda sisi ni wapi? Ni huku ambapo naposema huku penye asilimia chache. Asilimia chache maana yake ni kwenye upande wa umeme, ni kwenye upande wa matumizi ya gesi hizi, gesi oevu, matumizi ya LPG na vyanzo vingine ambavyo ni jadidifu au ni salama kwa matumizi ya kwa ajili ya kupikia. Huko ndo tunapotakiwa tuende na huko ambapo ndo malengo yetu yote yanatupeleka kama taifa kuelekea.